Maana yake huyu ndiye kawaua wenzie. Hebu muulizeni vizuri, watawaambia. Sasa wale wenyewe akili ziliwakaa sawa kwamba hili hata tukiliuliza haliwezi kusema kwa sababu ni sanamu. Kwa hiyo kiburi chao wakasema hapana, Ibrahimu lazima akapewa adhabu. Wakamkamata Ibrahimu, wanaenda kumtumbukiza katika tanuri la moto. Ilikuwa ni siku nzito, mpaka vijindege hivi vidogo vidogo, ufuru hao vijindege vidogo vidogo vinachota maji kwa midomo yao, vinapita juu angani huko, vikifika saizi ya ule moto, angalau vidondoshe yale matone ya maji, labda moto uweze ukazimika, Ibrahimu asiungue. Jitihada hizi ndege pia walifanya. Ibrahimu anachukuliwa, anaingizwa kwenye moto, anamwambia Allah, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Anaisoma dua hiyo ila afe. Mwenyezi Mungu baada ya kusikia Ibrahimu anaisoma hiyo dua, Allah aliwaambia ule moto, ya naru, ewe moto, kuni baradan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama juu ya mja wangu Ibrahimu. Ibrahimu alitumbukizwa kwenye moto na hakuungua. Ni nini kilimnusuru hapa? Dua. Dua ni dua. Tumwangalie kwa ufupi Nabii Yunus. Nabii Yunus ni miongoni katika watu ambao walipata dhiki kubwa katika kutangaza dini ya Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi hawa watu hawanielewi, naondoka katika huu, nakimbia. Nabii Yunus anapanda kijiboti, wanavuka sehemu ya bahari, wanavuka, wamefika katikati, boti imezidiwa, inataka kuzama. Ili watu wanusurike, lazima mmoja ashuke, atoswe kwenye maji afe, wanusurike wengi. Wakasema hapa tupige kura. Kura zinapigwa, inamwangukia Nabii Yunus. Wakasema hapa tumekosea, mnakumbuka huyu ni nabii wa Mungu huyu, tumekosea, turudie kupiga kura. Kura zinarudiwa tena kupigwa, inamwangukia Nabii Yunus. Wakasema tumekosea tena, turudie tena kupiga, huyu nabii wa Mungu. Mara ya tatu inamwangukia tena yeye, wakasema huyu huyu. Wakamchukua Nabii Yunus wakamtosa kwenye maji. Ile wanamtosa kwenye maji, samaki amemuona Nabii Yunus. Samaki Nabii Yunus anamezwa na samaki. Yule samaki aliyemmeza Nabii Yunus anaonwa na samaki mwingine mkubwa, naye anamezwa. Nabii Yunus akiwa katika tumbo la samaki, kuna maneno aliyasema, akamwambia Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na Mtume Muhammad alifundisha dua hii. Kuna wakati wake ukisoma, wallahi dua inakuwa makubuli kabisa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yule samaki alitoka akaja akamtapika Nabii Yunus ufukweni, hakuharibika popote pale, ni mzima. Nini kimemnusuru? Sasa sisi kule kwa mzee Kisakatile Kikwikwi tunafuata nini? Na sisi ni Waislamu. Kwa hiyo dua zinafaa, dua zimeokoa manabii na maswahaba katika majanga makubwa. Nabii Muhammad anafatwa, anapewa ujumbe kwamba Makuraishi leo usiku wanataka kuja kukuua, wanataka kuja kukuua. Mtume anamuita Nabii Sayyidina Ali, njoo utalala hapa wewe leo, mimi naondoka, Makuraishi wanataka kuniua. Mtume ile anatoka tu, hawa mwenye panga, mwenye jembe, mwenye rungu, mwenye nini. Alichofanya Mtume, alinama chini akachota mchanga, akasoma surati Yasin mpaka wajaalna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fashainahum wa yubsiruna, akawamwagia. Alipomwagia wote walala chini, Mtume akapita. Nini kimemnusuru? Mbona mimi na wewe hatutaki? Kwa hiyo ndugu zangu, nakwambieni dua zinasolve matatizo, na kadari ya mja inabadilishwa kwa dua, yaani kutoka katika hali hii kwenda katika hali nyingine. Hakuna cha kubadilisha hiyo ila ni dua. Dua ndio inabadilisha kadari ya mja kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine, sio kule kwa mzee Kisakatile Kikuyu. Leo Sheikh Khalifa tunaye hapa na atafanya dua kubwa tu kwa watu wenye uhitaji wa dua.
Maana kuna mwingine kaja kuangalia tu kuna nini, ngoja nikasikilize. Lakini shekhe atafanya dua kwa watu wenye uhitaji wa dua, na watu kwa sababu wamemkosea Allah, Mwenyezi Mungu ameziondosha neema zote, neema ameziondosha katika miji na baadhi ya vijiji. Ndio pale Allah anasema walau anna ahla alqura amanu walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatu minas samai wal ardh. Allah anasema lau watu wa miji na vijiji wangeamini na kumcha Mwenyezi Mungu, Allah anasema angeshusha baraka zake za mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini watu wamekadhibisha. Ndio unaona baadhi ya miji watu wanapigana ovyo, baadhi ya vijiji hali imekuwa ngumu. Leo unaweza kwenda sehemu huko Digo ukanunua unga bada, yaani unga bada unanunua mjini unaenda na huko kijijini. Mchicha unanunua mjini unaenda na kijijini. Mwenyezi Mungu ameondosha baraka zake. Kwa sababu gani? Watu hawataki kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, dua inaweza. Tuseme dua inaweza.
Dua inaweza.
Toa sauti, tuseme dua inaweza.
Dua inaweza.
Alafu jambo lingine, kama una hali fulani ya uwanga uwanga hivi, uchawi uchawi, na uko kwenye huu muhadhara, afadhali uondoke, maana shekhe anaweza akakudhalilisha bure saa hizi. Seme la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Miongoni katika vijana ambao ni kiboko ya wanga na wachawi ni Khalifa Sultani Sheikh, kijana huyu. Kwa hiyo wewe wakati wa dua ukifika hapa ukajitia kimbelembele, utadhalilika. Mama, baba, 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 mama, utadhalilika. Afadhali chukua ndala yako ya kijani na njano, nenda nyumbani kajipikie huko. Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo inshallah tuliagizwa maji tumekuja nayo. Hebu kila mmoja anyoshe maji yake juu. Mashallah. Haya, tushushe. Maji yana kazi kubwa sana, tushushe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo inshallah nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu kila jambo linakaa sawa. Tukae katika hali ya kumwamini Allah, na Allah ndiye mpokeaji wa dua na ndiye mjibuji wa dua.